Nyumba hiyo ambayo mnaiona hapa iliyopo kwenye ni ploti namba 165 Block J mtaa wa Nyihogo Kahama ilitwaliwa na Bwana Marcelo Nyamhanga baada ya marehemu Sergeant Edward Mpolosi kushindwa kulipa deni la shilingi 300,000 ambalo lilizaa riba na kufikia kiasi cha shilingi milioni 10,500,000.
Ilikuwa imewekwa rehani baada ya marehemu baba yao kuna Rozi kuwa amekopa shilingi 300,000, na 300,000 hiyo ndio ikazalisha riba. Nafikiri wanasema tangu mwaka 2015, na hiyo riba ikapanda kutoka shilingi 300,000 mpaka ikawa shilingi 10,10,500,000. Kwa hiyo kwa kuanzia kwanza tunashukuru sana TAKUKURU. Nashukuru sana TAKUKURU na tunaipongeza. Hili swala la utapeli, kwa kuanzia tu niseme la kwanza, upande wa hao wanaofanya biashara wanafanya biashara kinyume na taratibu, na serikali hii ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeanza kuwafukua. Nafikiri hamkuwahi kuanza kusikia hawa watu wakifukuliwa kwa sababu mlikuwa mnafikiri ndio utaratibu, si ndio hivyo? Lakini sasa hivi hapana, na ninawaonya. Na bahati nzuri sana mtandao tumeanza kuujua kwa hao watu. Hao watu ni baadhi ya wafanyabiashara. Nasema baadhi ya wafanyabiashara kwa sababu kuna wafanyabiashara ambao ni wastaarabu na hawana matatizo yote, wanafanya shughuli zao. Lakini wenye vipesa vyao wanaviingiza. Na wanachokitaka sana ni viwanja na nyumba. Ndivyo vitu ambavyo wanahangaika navyo. Viwanja, nyumba na wengine wachache magari. Wakishapata hivyo unakuta wamejilimbikizia, unakuta mtaa mzima wa nyumba ni wa mtu huyu mmoja, jambo ambalo sio sahihi. Na kwa hiyo tutaendelea kuwafuata. Lakini bahati mbaya sana hao watu wanashirikiana na viongozi wengine wa serikali za mitaa. Kuna viongozi wa serikali za mitaa, wenye viti wa serikali za mitaa. Nafikiri kama kuna watu wamesikiliza leo, wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji, wenye viti hawana mamlaka ya kusimamia uuzaji au uwekaji rehani wa mali, hasa mali zisizohamishika kama nyumba na ardhi.
Tunawashukuru TAKUKURU pamoja na mkuu wa wilaya kwa msaada ambao wameuonyesha. Ilikuwa jambo la aibu sana. Mimi nimeolewa hapa, nimepokelewa hapa wakati natoka Dar es Salaam, tunakuja hapa ndio ilikuwa nyumbani pa kupokelewa. Lakini walivyokuja kumtoa baba mkwe kwa migambo, eti imetolewa amri kutoka mahakamani, mzee akatupwa nje, mizigo zake zikatupwa nje, mzee akaugua mpaka kupelekea kufa.
Nashukuru sana, nashukuru mkuu wa wilaya, nashukuru TAKUKURU. Kwa kweli tumepoteza muda mwingi, miaka zaidi ya 5 tunahangaikia hili swala, lakini kwa TAKUKURU hatukumaliza muda mrefu na kwa mafanikio. Watu na washauri, nendeni huku,